Hakika katika viwanja hivi vya Hindu Mandal burudani zimekuwa ni nyingi sana kadha wa kadha, na tumeona michezo mizuri sana ikichezwa katika timu katika siku hii ya leo. Leo tumeona Magereza imekuwa kama sio siku yake nzuri kwa sababu ameweza kupoteza michezo yote miwili kwa upande wa wanawake na pia kwa upande wa wanaume. Niko na kocha hapa Edwin wa Magereza kwa upande wa wanawake pia na kwa upande wa wanaume. Mwalimu, leo tatizo lilikuwa ni nini? Tumeona umepoteza michezo yote miwili kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake. Tukianza na kwa upande wa wanaume, game ilikuwaje?
Kwa upande wa wanaume game ilikuwa nzuri. Nafikiri tatizo tulivyoanza hatukuanza vizuri kama tulivyokuwa tumejipangilia. Tumekuta wenzetu wamejipanga zaidi kuliko sisi ambavyo tulivyokuwa. Lakini mchezo wote mnapokuwa mnacheza ukubali kufungwa na ukubali kushinda.
Okay, tumeona mlicheza vizuri mkapata seti moja lakini baadaye tena mkaluzi concentration mkapoteza ule mchezo. Unadhani wapinzani walikuzidi mbinu au unadhani ni quality ya wachezaji imeamua mchezo?
Nafikiri kwa kifupi ni quality ya wachezaji watuzidi mchezo na lazima tukubali. Ukiwa umezidiwa lazima ukubali kwa sababu huu ni mchezo wa kawaida. Anapokuzidi mwenzako lazima ukubali kwamba amekuzidi katika mbinu yao.
Okay, na kwa upande tukirudi kwa upande wa wanawake tumeona umeweza kupoteza kwa seti tatu dhidi ya sifuri. Tatizo lilikuwa ni nini? Na wakati tumeona Magereza ikiwa na wachezaji ambao ni top quality, wana top quality.
Tatizo la wachezaji wangu wa kike walipotezana tu kimchezo kawaida, lakini wako vizuri, wangeweza kufanya vizuri. Walikuwa na tatizo la kutokujiamini, ila walikuwa na uwezo wa kushinda mchezo huu kwa siku ya leo.
Okay, kesho tunaona utacheza game ya kugombania mshindi wa tatu. Tutegemee nini? Kwa sababu tunaona unaenda kukutana na RNP kutoka kule Rwanda.
Nafikiri kwa kesho mtegemee kwamba nitafanya vizuri na nitashinda kesho, kwa sababu nia yangu kuwa katika top 3. Kwa hiyo na uhakika kesho nitafanya vizuri katika timu zote mbili, kwa wanaume na wanawake, nitachukua nafasi ya tatu.
Okay, katika mchezo wa timu ambazo zimepita fainali, wewe unadhani ni timu gani kwa upande wa wanaume inaweza kawa bingwa?
Yaani kwa kutabiri kwa sasa hivi nafikiri mpaka kesho ndio naweza nikatoa majibu sahihi. Kwa leo siwezi nikatoa majibu sahihi, lakini kesho nitakapokuwa uwanjani hapa nafikiri nitatoa majibu sahihi.
Okay, basi mwalimu, nikutakia kila la heri katika mchezo wako wa kesho.
Nashukuru.
Okay, huyo alikuwa ni kocha Edwin, kocha wa timu za Magereza kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume. Lakini leo haijakuwa bahati yake kwa sababu ameweza kupoteza michezo yote miwili. Katika viwanja hivi vya Hindu Mandal, jina langu ni James Mapunda, na nyuma ya kamera yuko Evans wa pili, na hii ni LTV.